Ukiona watu wanajazana, wanafurahi na nini na nini na nini, fukwe inatakiwa iwe safi na ni salama, zisiwepo chupa za kuzikata, zisiwepo taka ngumu, zisiwepo takataka zile za sijui makopo sijui kadhalika. Hiyo ndio fukwe salama. Na fukwe ikiwa chafu hawezi wakaja watu, kwa sababu chafu wanaja kufanya nini? Fukwe ikiwa chafu, usalama wa afya ya mtu ni mdogo, sio samaki, hata mtu ni mdogo. Fukwe ikiwa chafu, hata hewa unaivuta unasikia hewa yake si nzuri, inanuka. Kwa hivyo kiufupi, fukwe inatakiwa iwe salama, lakini nafikiri tunakosa kitu kimoja, tunakosa vitendea kazi. Bado tunarudi kwenye vitendea kazi, kwa sababu kwenye fukwe kuna takataka za kawaida ambazo una uwezo wa kuchimba shimo ukazizika na zinaoza, lakini kwenye fukwe unaweza kukuta chupa hizi chupa za plastiki ambazo wenzetu hawezi wakaziokota zikaenda kuuzwa, hizo ziko nyingi. Bado kuna chupa na kuna chupa zile za kuvunjika ambazo zinatoswa huko kunakotoswa, jalala linakuwa kwenye bahari. Ukitaka kujiaminisha hivyo, usubiri maji yaame sasa yaende sehemu. Sasa huko yanakohama maji, angalia matakataka yaliyojazana kwenye ifu, angalia machupa yaliyojazana kwenye ifu, angalia madambala yaliyojazana kwenye ifu, angalia taka ngumu zilizojazana kwenye ifu. Unaziondoaje? Na ukiziondoa unazipeleka wapi? Ungekuwa na usafiri, ungekuwa una uwezo sasa wa kutafuta watu wakatoa zile takataka ngumu zikapakiwa kwenye gari zikenda dampo kwenda kumwagwa. Na ukisema ufanye hivyo, unaweza sijui malori mangapi utakuta yani utarundika malori, lakini zinaondokaje? Wewe una uwezo wa kuziondoa zile takataka, una chanzo cha kuondolea zile taka, sababu BMU haina nini? Haina chanzo cha mapato. Kwa hiyo unabaki tu kuongea na hawa wavuvi ambao waliozunguka kwenye hizi fukwe waliokaa, jamani, jamani, fanyeni usafi mtu alipo. Kwa hivyo huku juu juu huko kutapendeza, lakini maji ya kiama, mzigo uliopo huku chini wa takataka zilizojazana, mfano wake haupo. Kuchukua kipindi chako, ni washukuru sana watu wa Enjoys. Watu wa Enjoys, kuna watu wanaitwa Nipe Fagio, kuna WWF, kuna watu wa Songas, WWF, Songas, Nipe Fagio. Na juzi juzi tulikuwa na Wachina hapo waliandaa, mpaka Mheshimiwa Waziri alikuja naye akaja kujumuika na akatoa nasaha zake za kuhusu kuitunza utunzaji wa fukwe. Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo alikuja. Lakini pia utunzaji wa mazingira aliufafanua vizuri, na mwisho akatoa maelekezo ya vyoo kwenye fukwe. Ukiangalia katika fukwe zetu vyoo vichache, si ndio? Lakini kuna watu wanakaa kwenye hii fukwe, kuna watu wanafanya shughuli zao za uvuvi kwenye hii fukwe. Tukiitathmini sana fukwe ina uchafuzi wa mazingira wa aina mbalimbali, si ndio?
Ndio, ndio.
Mmoja, mtu anayefanya shughuli za kuvua anavyobanwa na haja kubwa anaenda wapi?
Rudi baharini.
Je, hiyo fukwe huko itakuwa salama?
Hapana, si salama.
Si salama. Kwa hivyo tusizungumzie sana huko, kwa sababu tukizungumzia sana tutafukua mambo mengi ambayo sio. Lakini tungepata angalau wafadhili. Nichukue nafasi hii kusema kama kutakuwa na wafadhili ambao wanaweza kutusaidia kupata magari wa BMU, sio hii tu, BMU zote ambazo ziko 68, si ndio?
Ambazo ziko ngapi?
Ambazo ziko 68. Wangepatikana wafadhili wa kuzisaidia hizi BMU Kuwapa vitendea kazi yakiwemo magari ya kuzolea taka ngumu kupeleka dampo, ingekuwa bora sana.
Au kuchukua zile taka na kuzirudisha viwandani.
Yaani ingekuwa ni vizuri zaidi kama yangepatikana magari ya kuzolea zile taka ngumu ambazo hazichimbiwi kwenye fukwe zikaoza, ingekuwa vizuri sana. Lakini pia wizara ingeangalia kwamba pamoja na BMU tumezipa mamlaka kusimamia fukwe za bahari na rasilimali za kwenye maji, lakini je, tunazisaidiaje? Ukiacha kusema kwamba hao watu wanajikimu vipi, wanatusaidiaje kupata vitendea kazi hizi fukwe ziwe zinaonekana zinang'aa? Ni vizuri zaidi kama ingekuwa wanatupa majukumu haya, wakatupa na vitendea kazi, magari, leki, chepe, gloves, sijui nini, mask ni kadhalika, ndio ingekuwa vizuri zaidi. Lakini pia hata hizi takataka huko zinakokwenda, mfano wewe ukibeba takataka leo za kwenye bahari, unavyokwenda dampo, watakuchaji tu hela watu wa dampo, kwa sababu hawatasema kwamba msimchaji hizo takataka zinatoka baharini. Hapana, watakuchaji tu kwa sababu unaenda kutupa takataka kwenye dampo lao. Je, hizi takataka utakapopeleka kwenye dampo kama watakuchaji hela hizo utakuwa zinatoka wapi? Jibu inabidi itoke mifukoni. Taka nani, si umebeba takataka, si unaenda kutupa kwenye dampo lao, inabidi uzame mfukoni sasa ukalipie dampo takataka utakazozichukua wewe huko. Kwa hiyo mimi ningeomba tu wizara iangalie kwa yako mapana zaidi ili kutusaidia mambo yaende. Moja, waangalie wanatupa nini, vyanzo gani, wanatupa vyanzo gani vya mapato, kwa sababu ili hizi BMU ziweze kujiendesha. Mbili, watusaidie magari, hata kama kila BMU moja ikapata gari moja kwa ajili ya kuchukua taka ngumu kupeleka dampo, ingekuwa bora zaidi, si ndio?
Ndio.
Lakini la pili, sisi tunahitaji leki, tunahitaji chepe, tunahitaji fagio. Hivi kuvipata hivi vifaa hivi, hela tunaipata wapi? Kwa sababu kama ulivyomsikia mwenyekiti anazungumza kwamba inategemea hela ya nanga. Nanga yani chombo kitoke sehemu za kuotoka, kikipiga nanga pale kwa muda wa miezi mitatu, miezi mitatu yanalipa shilingi 10,000, si ndio? Sasa hii shilingi 10,000 utaigawaje? Watu wa takwimu nao hivyo hivyo wanataka shilingi 10,000 hii kuweka bando, watume takwimu wizarani. Sisi hapa sehemu hizi unazoziona kuna watu tunawapa kufagia. Unamwambia basi chukua shilingi 5,000 rafiki yangu, hebu fanya fanya hapo. Ndio unaona panafanyaje? Panaonekana. Bila hivyo hamna kitu. Na hizi nanga sio kila siku. Kama alivyosema mwenyekiti, unaweza kukaa mwaka mzima hakuna chombo kinachokuja kupiga nanga. Hakuna. Si ndio? Aidha itokee bahati nzuri tu, itokee bahati nzuri. Unaweza kukaa mwaka mzima nanga hakuna. Ina maana ukikosa nanga hapo shilingi 100 kumpa mtu afagie unaitoa wapi? Hamna. Kwa hivyo naomba wizara wanavyotoa haya majukumu waangalie.
Kwa maana ya Wizara ya Kilimo, Uvuvi na Ufugaji.
Waangalie Wizara ya Kilimo, Uvuvi na Ufugaji, waangalie majukumu yanafanyika. Ni kweli watu tunafanya kazi kwa wakati mgumu, lakini hatuangalii sana, tunachojali kutendea kazi. Hata wakati mara nyingine tunapata tatizo kwamba huko kuna chombo kimepata dhuruba, hapa inabidi tuazime chombo. Mvuvi anajitolea chombo chake akupe wewe ili kwenda kuokoa maisha ya wavuvi wenzie. Lakini je, mafuta ya kuwekea kwenye hii mashine ili uwahi kwenda kule unapata wapi? Hapo inabidi tufanye donation ya haraka haraka, mtu ajitolee tu mfukoni, chukua hii, wekeni mafuta tuende tukaokoe wenzetu. Lakini kazini ya serikali tunajitolea kwa nguvu zote, kwa hali na mali. Lakini vitu vingine serikali naomba tuangalie, hasa upande wa kutendea kazi. Kama watatuangalia na watu anayesimamia hiyo kazi, wao huruma yao, ikitokea favor ya huruma yao tutashukuru.
Lakini tunako lia sana kwenye vitendea kazi na watu wa NGOs ambao wanakuja kutusupport usafishaji wa fukwe wasichoke kuja kutusaidia, kuja kuungana na sisi kwa.